Hakika wakati ukifika basi umefika, na hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuondoa mtu kwenye nafasi yoyote ile. Hakika huu ni muda wa Zuhura Othman, mtoto wa Bi Khadija Kopa, kuweza kula raha. Hatimaye sasa hata wifi yake Esma Platnumz ameweza kumkubali Zuchu kwa asilimia zote 100. Kabla ya yote naweza nikasema hii ni Bongo Media. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. E bwana, imefikia wakati Esma sasa anaponunua kitambaa kwa ajili ya kuweza kushona, anamnunulia na wifi yake. Just imagine vitu kama hivi, watu wengi sana waliokuwa wakimpiga majungu Esma na kusema kwamba ni moja ya watu wenye roho mbaya kuweza kutokea, na hata kudai kwamba kila mtu ambaye anaondoka pale, kwa maana kwamba aliweza kutambulishwa na Diamond anapoondoka, basi Esma huwa ni moja ya watu ambao wamechangia kuondoka kwa mtu huyo. Lakini katika kipindi hiki naweza nikasema mambo yamezidi kuwa tofauti zaidi, kwa sababu kila kitu kinakwenda tofauti. Lakini Esma ni moja ya watu ambao wanamuonesha kaka yake kwamba yeye pia amefurahishwa na yeye, kwa maana ya Diamond kuwa na Zuchu. Anafanya mambo makubwa, lakini pia vile vile Zuchu amekuwa ni moja ya watu ambao wanaweka ukaribu mkubwa zaidi na Esma. Anamjali wifi yake, anaonesha mapenzi ya dhati, lakini wifi pia hayupo nyuma. Hili ni jambo kubwa na ni jambo zuri zaidi, lakini naweza nikasema Zuchu amekuwa blessed sana kwa sababu ni moja ya watu ambao kiukweli naweza nikasema wanapendwa tokea Diamond aweze kutambulisha, basi yeye amepata bahati hiyo. Sikuweza kuona kitu hiki kwa Tanasha Donna Oketch, sikuweza kuona kitu hiki kwa Hamisa Mobetto, na naweza nikasema Hamisa na Esma ni chui na mbuzi. Lakini pia vile vile kwa Zari, japo hali ilikuwa shwari kidogo, lakini si kama ambavyo ipo kwa Zuchu. Wengi zaidi walizungumza na kusema Esma yeye hampendi Zuchu, lakini anampenda Ali ambaye inaelezwa kwamba alikuwa ni mtangulizi before Zuchu kuwa na Diamond. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo yamekuwa tofauti. Esma ameamua kuonesha mapenzi yake ya dhati kutoka ndani ya moyo wake kabisa. Anampenda wifi yake, wanashona sare, yeye mwenyewe akiwa amenunua kitambaa na kuweza kuonesha namna ambavyo wifi anatakiwa kuwa. Kwa hivyo naweza nikasema ni jambo kubwa. Zuchu ana kitu cha kujivunia hivi sasa, kwa sababu mambo yamezidi kuwa makubwa zaidi, na watu wengi wanasema huyo ndiye wifi yako, kwa sababu kaka yako tayari amekwisha kutambulisha. Hata juzi kwenye birthday ya Esma, Diamond aliweza kuzungumza na kusema kwamba hatozungumza mengi, bali maelekezo zaidi anayo mwenzake. Wengi walipohoji mwenzako nani huyo, ndipo ambapo alieleza kwamba mwenzake si mwingine bali ni Zuchu. Na Zuchu alipokwenda akasema kama familia tumejipanga kuweza kukupa zawadi kubwa, hatustahili kuweza kukupa simu au kukupa gari, natakiwa tukupe zawadi ya maisha ambayo wewe na shangazi zangu mtaifurahia. Na inaelezwa kwamba Diamond na Zuchu wamejipanga kuweza kumofa Esma zawadi ya nyumba. Kwa hivyo naweza nikasema hili ni jambo kubwa. Zuchu anaendelea kuenjoy na kufurahia maisha ya yeye na wifi yake. Nini maoni yako? Usisite kuacha comment yako sehemu ya comment section, lakini bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Baki nasi, hii ni Bongo Media.